Bendi ya muziki wa reggae kutoka nchini Jamaica inayofahamika kwa jina la Morgan Heritage imepata pigo mara baada ya mwanzilishi wa bendi hiyo Peter Anton Morgan kufariki dunia. Peter Anton Morgan mwenye umri wa miaka 47 ni mwimbaji na kiongozi wa bendi ya muziki wa reggae ya Morgan Heritage. Familia yake imesema kuwa msiba umetokea Jumapili, Februari 25 mwaka 2024 bila kutaja sababu wala chanzo cha kifo chake. Peter aliunda bendi ya Morgan Heritage na ndugu zake mnamo mwaka 1994, wote wakiwa ni raia wa Jamaica. Waliwahi kushinda tuzo za Grammy katika kipengele cha album bora ya reggae mwaka 2016. Alikuwa akiimba na kutoa mchango mkubwa wa sauti ya kipekee katika utayarishaji wa nyimbo za kundi hilo. Lakini pia ameonesha ujuzi wake katika uundaji wa muziki wa reggae na ameleta mchango wa kipekee katika mafanikio ya kundi. Akiwa ndani ya kundi hilo, Peter alishiriki katika kutengeneza album zilizopendwa na kushinda tuzo, ikiwa ni pamoja na album ya Don't Have Dread na album ya Strictly Roots. Wasanii ambao wamebaki katika bendi hiyo ni pamoja na Una Morgan, Roy Morgan pamoja na Namia Morgan. Msanii huyo pamoja na bendi yake ya Morgan Heritage wamewahi kushirikiana na wasanii mbalimbali kutoka nchini Tanzania katika nyimbo zao. Moja kati ya wasanii ambao wameshirikiana nao ni pamoja na nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye aliwahi kushirikiana na Morgan Heritage katika nyimbo mbili, nyimbo ya Afrika na nyimbo ya Hallelujah. Lakini pia msanii Harmonize amewahi kushirikiana nao katika nyimbo yake ya Malaika. Pia official DJ wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Romy Jons aliwahi kushirikiana na kundi la Morgan Heritage. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Peter Anton Morgan mahala pema peponi. Amina.